Nimefundisha juu ya kupata kufanya kile ambacho Mungu amekuwekea ndani yako. Nimesisitiza na kuacha hofu na kuacha woga. Maana waoga wote wanachanganyagwa na wachawi, sehemu yao ni jehanamu. Biblia inasema wachawi na waoga na wasioamini. Na unaona haya ni mapenzi ya Mungu kabisa, unakuta mtu anaacha. Nataka niwaambie wana wa Mungu, sio wakati wa kuingiwa na hofu, wakati wa kumsikiliza Mungu wako. Na kile unachosukumwa kufanya, fanya. Najua kazi ikianza, nimetoa mfano, tutafanya. Wakati mwingine tutakaa, tutapata busara ya viongozi wenzangu pamoja na mafundi, watatuelekeza. Wakati mwingine tutapangwa zoni, tutakuja. Lakini kuna kazi zile ambazo unaona Mungu anakusukuma kufanya. Hili ni kanisa la Kristo. Usingojee tu wakati mwingine mpaka michango itokee. Wakati mwingine mimi nimejifunua sana kwenu jinsi Mungu ambavyo wakati mwingine ananisemesha. Kumbuka mimi ni kiongozi wa kanisa hili. Kama hujifunzi kwangu, Mungu atafanyaje njia kwako? Imani isipokuwa na matendo, Biblia inasema imekufa. Mimi naangaliaga wakati mwingine hata njia inatoka kule lami na kuja, naongeaga nasema hivi, Mungu, watakatifu wako wasikiage sauti yako, hakuna mtu anayemsemesha. Hata njia ijulikane inaenda vuka Yordani ambayo imejulikana kimataifa, kuna mtu anamwaga hata moram. Mpaka tukafanya kamchango ndio watu wakamwaga mwaga moram. Siku moja nimekaa ofisini kwangu naangalia TV. Ile TV ya upande wa madhabahu kule ilikuwaga ofisini kwangu, ni ya kwangu tangu nikiwa Ngaramtoni. Mungu akanisemesha, ananiambia kuna upungufu wa TV. Kuna baadhi ya watu nimewasemesha lakini ndani yao wana sita. Mungu aliponisemesha saa hiyo hiyo nilimuita kiongozi nikamwambia naomba mng'oe hii TV muipeleke pale kanisani mahali ambapo mtaona panafaa. Kwa hiyo ukiingia ndani ya ofisini kwangu sina TV. Na sijawahi kusema. Na ilikuwa nikifika masomo yote ninayofundisha nachukua flash naweka, nimetulia pale ofisini naangalia. Ndipo naamua kumshukuru Mungu. Naambia Mungu, asante umenipa ujumbe huu, umeonekana. Asante Bwana. Ninamshukuru. Lakini Mungu aliponisemesha hamna. Na ukiangalia leo TV ziko chache, lakini kanisa lina maelfu. Hiyo ni mifano mimi nakupa tu. Mungu akikufungua moyo, mwambie Mungu niko tayari. Na bila Mungu kutumia vitu kama hivyo huwezi kufanya njia ya vitu vyako vya thamani. Hiyo ni hekima nakupa na ufahamu. Itakusaidia. Chochote apandacho mtu. Watu wengi wana utumishi. Angalia watu wengi, sio kanisa hili, angalia hata makanisa mengi. Kama ndani yao hawajamruhusu kupona moyo na kumruhusu Mungu awatumie, hawajamruhusu, litabaki kanisa miaka na miaka, hutaona changes. Na Mungu yuko pamoja na wao. Sasa Mungu tumejifunza anaangalia moyo, atashika sheria yangu au la. Kuna watu ni watumishi wazuri lakini ni wachoyo, wanatamani wao kufanyiwa, kufanyiwa na kusema barikiwa, barikiwa, na hawabariki. Kwa sababu moyo ndio moyo wa mtu au roho ya mtu ndio inamata mbele za Mungu. Ndio maana anafika mahali hata watumishi walioacha njia, akikuwekea mkono kwa kuwa na uchoyo, unaondoka na roho ya uchoyo. Ana uzinzi, utaondoka na roho za uzinzi. Ana wizi, utaondoka na roho za wizi. Sababu hawakutengenezwa, wameruka kama samaki kwenye kikaango. Ukishajaribiwa kwa muda kidogo, yeye atautengeneza moyo. Hiyo watu wengi hawataki. Wanataka kama Bishop Sumbe amesimama hapa, lazima mnibariki, mkinibariki mtabarikiwa. Hayo ni maandiko tunasema, lakini Mungu hajakwambia waambie hivyo. Hiyo unatengeneza issue yako na utadumaza watoto wako. Nimekaaga mpaka leo sina TV.
Lakini si kwamba sina hela ya kwenda kununua TV, naweza kununua hata ile la inchi ya 100, sijui la inchi ngapi. Naweza kuliweka hata hapo. Kwa Mungu amenifundisha hiki, nakupa hekima. Siku za nyuma alikuwa watu wanashikamanaga. Pindi tunajenga hapo, unaona watu wanashikama, kiongozi anakuniambia kuna watu fulani na fulani na fulani wanataka kumwaga moramu. Nikamwambia okay, wamwage. Na inakuwa baraka. Mungu anapokwenda kukubariki atakushughulisha. Atakushughulisha. Na alipoanza kunishughulisha mimi, hakuanzaga na vitu vikubwa. Nilitoaga mifano mara kadhaa hapa. Alianza na nguo zangu na nguo za mke wangu. Nguo niliyoivaa inachafuka naifua na bado naipenda naivaa, alafu anakuja mtumishi anafundisha, alafu anaambia mpe mtumishi huyu, hana nguo, mpe. Na mimi sio kwamba zimetosha, sina. Na hiyo ndio nzuri, nimetoa. Baada ya muda anatengeneza njia ya nguo. Vinginevyo ningesema na mimi nataka nibarikiwe. Watakubariki kibinadamu, lakini wao hawataona njia za Mungu. Umeelewa kitu nimesema? Utanionea aibu, utakuja kunibariki kibinadamu, lakini sio kusukumwa na nani? Na Mungu. Hutaona matokeo ya wewe kubarikiwa. Lakini Mungu akikujilia binafsi akakwambia kitu na ukafanya, jua baada ya muda unatengenezewa njia yako tena ya kushangaza, unabaki kusema oh, oh. Ndivyo alivyonifundisha, ndivyo alivyonifundisha, ndivyo alivyonifundisha. Moyo. Wakati mwingine jaribu linakurudia mara kwa mara, uliza moyo. Mwambie Mungu, chunguza moyo wangu. Wakati mwingine unamlaumu Mungu, kumbe moyo wako haukubali kutengenezwa. Na Mungu ni roho, anajia kwenye moyo wa mtu, kwenye roho ya mtu. Sijui kama unaelewa kitu Mungu anasema. Vifungo vingine vinaondoka kwa sababu ya kumsikiliza Mungu binafsi baada ya kufundishwa. Mungu anasema naenda kuwabariki, hakuna umaskini. Sio tena unafunga Biblia unakuja mpaka Jumapili ndio uje usikie anasemaje. La kwanza bado hujaona, la pili unataka, la tatu unataka. Utakuta watu wanatokea wachache, kumbe Mungu anaendelea kusema kwa sababu wachache wanayafanyia kazi. Wanamwambia Mungu tayari na ingine liko, anamwambia inaga, wewe hata ile moja hujaanza nalo. Hata ile kujitoa tu. Unasikia moyo wa kujitoa lakini unatoa sababu, nikikosa kazi hii nani atanisaidia? Unakuta unategemea mshahara wako huo huo na budget hiyo hiyo, paka hausogei, huwezi kuona muujiza. Mshahara ni huo 300,000, 400,000, na ndio unapangilia mwezi mzima, hata sadaka huwezi kutoa. Na unasema Mungu anajua, na kweli Mungu anajua kwamba huwezi kusogea. Kwa nini? Hujamwachia Mungu njia zako. Ukimwachia Mungu njia zako, anaweza akakwambia leo kajitolee, kafanye kazi mahali fulani, kajifanye kazi yangu kanisani. Haijalishi kipato utapata upate, unakwenda. Mungu anajaribu moyo, tena moyo wa hiari. Mimi wakati nalelewa na mchungaji aliyenilea, nilikuwa tunaondoka, alikuwa na shamba lake kule Radio Habari Maalum juu. Yeye amebanwa na huduma kipindi hicho na nini. Siku moja nikasikia anasema pale madhabahu, jamani, ningepata nafasi juu na mke wangu tuende kwenye shamba kule, nimepata majani. Roho Mtakatifu ananiambia, wewe unafanya nini? Nikaenda nyumbani nikamwambia mama, umekumbuka mtumishi alichosema? Akasema yeye. Sasa unasemaje? Akasema, sasa wewe unasemaje? Akasema twende tukashapa. Si unalijua? Mama akaniambia, si unalifahamu? Nikamwambia yeye. Tukabeba majembe kesho yake. Hao. Nilikuwa na baisikeli namwendesha mama nyuma. Saa 12 watu wasijue. Tukaenda shambani. Hatukumwambia mtu. Tumelima shamba la mtumishi wa Mungu mpaka saa 9:30. Maji tuliyokuwa nayo yameisha. Tukarudi. Kesho yake tena asubuhi mpaka tukamaliza eka moja nzima. Alafu tukanyamaza kimya. Weekend Mchungaji ndio anaenda na mzee wake wa kanisa. Hebu twende tukaangalie bwana. Wakafika wakashangaa, nani amelima? Au labda mtu amekosea kavini shamba lake. Wakaongea we, hakuna jibu. Kufika kona tulikutana na mtumishi mmoja, ndio akawaambia, siku moja nimemwona ndugu Elibariki na mke wake wanatoka na majembe, wana kasehemu huku. Akasema walitoka huko, siku mbili namuona. Jioni akatujia, akanambia Bariki, nikamwambia naam. Habari yako? Jambo. Naambia si jambo. Naendeleaje na mke wako? Tu jambo. Hivi siku karibuni mlienda shambani huku kwangu? Nikamwambia kwa nini? Nimekuta shamba limelimwa hata hatujui nani amelima. Nikamwambia si umshukuru Mungu kama limelimwa mtumishi wa Mungu. Akasema nataka kujua huyo mtu ni nani. Tukatazamana mama tukacheka. Akasema ni nyie mmelima hilo shamba. Akatubariki kwa machozi. Leo mimi na mashamba mengi kila eneo. Nilipanda mbegu. Sikujali. Jumapili navaa suti yangu, lakini saa nasikia msukumo. Wakati mwingine mtumishi alikuwa anasafiri, hana mtu wa kuacha nyumbani kwake, ana vitoto vya kike peke yake. Nikamwambia pastor, hamna shida, mimi nitakuwepo hapa. Nakaa wiki nzima kwa kiongozi, nalinda. Sio naenda kulala chumbani, siingii chumba cha mtumishi wa Mungu. Hata kama ana madhaifu ni ya kwake, lakini najua Mungu alimuita na Mungu ameniweka hapo. Nilichoomba tu nawaambia kanisa huku, naomba niwe saa nyingine ninaomba huku. Kwa naomba, nafungua mlango naenda kuzunguka nyumba ya mtumishi na kisha iko salama. Na nimekuwa watchman. Na mara tatu mara nne kwa siku. Ikifika saa 11 naondoka bila mtu kujua. Mchungaji ndio anajua. Leo hii watu wanazunguka mji wangu, wanaojitolea, wanalinda mji wangu, wanalinda kazi zangu, kwa sababu nilipanda mbegu. Nimekupa huo fahamu. Mungu akakuongoze, kwa sababu saa ya kutoka Mungu atakuongoza ili iwe sababu ya kujia moyo wako. Anaweza kutoka mtoto yatima ukamwangalia tu hivi, roho yako ikauma. Kama una mtoto wa maskini anatembea hapo, hata kaptula hana, yuko uchi, hata kiatu hana, ukaona roho yako inauma. Na kuuliza swali, kwani roho yako inauma? Na wengine wanaonaga roho haiumi. Unaweza ukapewa ishara, ukaenda kutafuta tu hata hivyo viatu tu, akamwambia mwanangu, nimeona, hebu chukua hii kama kitakufaa. Halafu naambia haya, ubarikiwe, wala usiseme. Baada ya muda unabaki, Mungu anakufanyia jambo, unabaki unatoa machozi. Usingojee tu kanisani mpaka toa sadaka. Hata hii toa sadaka, kuna kitu jamani hapa imepelea, toa sadaka. Mungu aongoze moyo wako. Mungu aongoze moyo wangu. Moyo wangu ulikuwa napanga, nilikuwa namwambia Mungu, Baba, ninaomba unifungulie milango wakati huu tunapojenga, utakaponibariki. Nilikuwa nataka nije kununua TV zaidi ya TV 5, hata kama milioni ngapi, lakini sinunui za aina hii. Nataka nije kununua TV zile za ngapi, ile kubwa kabisa, ngapi? Inakuwaga ngapi? 80 au 100? Ile pana ile 72, 70 ngapi? Nataka zile kubwa. Hayo ndio maombi yangu, naambia Mungu nifanyie, kwa sababu kanisa unafundisha baraka, watu wametulia, wasema ame, wanaondoka. Lakini kila mtu kimwambia mbona angalia lilo tukio, watu wa kule hawaoni, kule hawaoni, wale kule hawaoni. Kaambia Mungu nitaendelea kufanya, na akinibariki, na ngojea kitu kidogo tu, kibariki, utakuja kushangaa unaingia Jumapili unaona ma TV ambayo hujawahi kuyaona hata nyumbani kwako, utayaona kule. Nataka Mungu awe na ma TV makubwa hapa kuliko hata nyumbani kwangu, ili Mungu atukuzwe, ajulikane ndio naye muabudu.
Hiyo saa inaenda kufika. Usipomwogopa Mungu anapotamka baraka ukamfuatilia, ndipo utaona. Lakini ukimweka mazoea, unangoja mpaka aje akutikise. Na hiyo ndio milango ambayo adui hataki watu waelewe. Wanataka tu usiibe fungu la 10, umepata 100,000, 10,000 ya Mungu, na sadaka ya agano. Kama Mungu amekusemeshaga unatoa 2,000, 5,000, bas. Bas. Niko wapi? Niko vuka Yordani. Mungu anasaidia. Adui anaambia poa hapo hapo bwana, uende viwango gani? Hii ndio baraka. Hatujafikia. Bado. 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 Ina gharama, lakini namuomba Mungu. Na Mungu akikusaidia, angalia. Angalia roho zinavyosema, unaharibu ufalme wetu. Sasa nani atakwambia vitu vya namna hii my friend? Wewe unafikiri labda mimi nataka faida kwako? Kamwe, kamwe sitaki faida kwako. Nataka upate faida kwa mfalme. Uwekeze kwa ufalme wa Mungu. Mimi huwa siangalii nani ananipa point gani. Kiswahili changu chenyewe kimekaa cha kinyumbani. Mimi siangalii hivyo. Mimi nachoangalia Mungu ananilengeshea kitu gani. Na wale wanaoshika my friend, historia zao zinabadilika. Hivi hivi ukiwaona. Na unapofanya, Mungu anapokuruhusu, nataka nikuambie ndio tiketi ya maisha yako kusonga. Hata kama unaona watu wanazikwa kila siku, wewe utasonga. Wewe utasonga sababu namgusa Mungu. Nataka kanisa hili lifike mahali ambapo Mungu ataongoza kila mtu na itakuwa utoshelevu wa ajabu sana. Nenda soma kanisa la Korinto kwenye Wathesalonike, walikuwa na maskini lakini wajitoa mioyo yao na nafsi zao, Baba akawafanya kuwa matajiri. Nataka kanisa hili lifike mahali wagonjwa wenyewe wakija, hakuna mtu anahangaika sana kuwaombea. Wakikanyaga wao wanapona, wanaona utumishi uliotukuka. Sio sasa hivi kila saa anangojewa Sumbe akisimama tu ndio labda watu waombewe wafunguliwe. Yuko wapi Kristo tunapofanya kazi yake? Je, saa mtumishi wa Mungu Sumbe akiwa hayupo, Mungu ameniitia mataifa na mimi nimegoma mipango yote. Angalia ninavyoitwa kila mahali. Marekani wananiita kila siku. Mbona ulisema unakuja, utakuja lini? Wanataka niwape tarehe. Nimekataa. Nimewaambia, mwambia mke wangu, Mungu aliniambia kanisa litakapoanza kupanda juu watu wanabarikiwa, na mimi nataka likipanda niwe shahidi, niwe hapa. Linapoendelea kupanda na mimi niko hapa, niko hapa, niko hapa. Nimeeleza vitu vizito hapa, lakini ukiona vya kawaida shauri lako. Na ndio nikafunua vitu iliyo kwa moyoni. Tumeongea na bwana mdogo mdogo wangu yuko hapa anaitwa Shadrack. Namwambia bwana, tafuta mtu anunue gari. Nina gari moja ambayo ilikuwa nzuri, Mungu amenipa nzuri sana, Land Rover Discovery. Nimetafuta mteja hapatikani. Nimelitengeneza kila kitu. Akina mzee wa kanisa, mzee Nguma, alilipeleka mpaka Nairobi kwenda kurekebisha vitu vidogo. Gharama yake ni kubwa sana, lakini gari ya luxury sana. Ndio ilikuwa nimepanga. Lingetoka ungekuja kukuta TV zote nimejaza hapa, zote hapa. Ningejaza zote zote. Ungekuja unashangaa, alafu na nyamaza kimya. Sijui Mungu hakutaka. Naambia Mungu, mbona halitoki? Sio kwamba Mungu alinisemesha, mimi nilimwambia hii likitoka najaza TV zote, tena zile kubwa. Na kama bado zinabaki natoa hizi ndogo naweka kubwa, ili wewe upate utukufu Mungu. Jambo lolote ambalo limekusibu, kama unapita kwenye kipindi kigumu, unasikia mateso kwenye mwili wako ama kwenye viungo vyako, ama ni ugonjwa wowote kwenye mwili wako, unaweza ukashika mahali panapouma Ama ukashika kifua chako ikawakilisha mwili wako wote, maana kwenye kifua upande wa kushoto uko moyo wako. Unaweza ukashika hapo ukamwambia Bwana, uniguse sasa. Na naona Bwana ananiruhusu saa ya kufungua watu wake waliokuwa na mateso, iwe ni mateso sugu, mateso sugu, mateso sugu. Jesus. Ninamwona mwanamke ambaye ameweka nadhiri. Ameweka nadhiri kwa Mungu, akamwambia Bwana, nimekaa muda mrefu sijapata uzao, ni kama aibu, ni kama fedheha, na watu ni kama wananiangalia jicho tofauti. Bwana, naweka nadhiri. Ameweka nadhiri mbele za Bwana, na Bwana ameniambia amesikia hiyo nadhiri yako, amesikia nadhiri yako, na atakapokwenda kufanya, sije ukajisahau, sije ukajisahau. Jesus. Naona dada ambaye ameweka nadhiri kwa ajili ya uzao, anatamani, anamwambia Mungu, si ufanye tu, fanya Baba, fanya. Na inamuumiza moyo wakati mwingine anapotazamwa na watu, na saa nyingine hata watu hawana shida, lakini akitazamwa hivi anasema nimeolewa lini? Kwa nini? Kwa nini napita hali hii? Bwana ananiambia yuko tayari kufanya, lakini usije ukamsahau Bwana. Jesus. Pokea uzao. Pokea uzao. Jesus. Pokea uzao. Pokea huo uzao. Mateso ya moyo wako sasa yasiumizwe tena. Pokea huo uzao. Mungu, naona nafuta neno lililoandikwa tasa. Ninaona mkasi umefuta walikuandikia tasa. Kibinadamu naona wewe sio tasa, lakini walikuandikia kwenye ulimwengu wao tasa. Bwana anaambia nimefuta yule tasa. Pokea uzao kwa jina la Yesu Kristo. Huna laana tena, pokea uzao. Huna vizuizi tena, pokea uzao kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ana huzuni kwa sababu amefanya kazi muda mrefu na alikuwa anategemea awe mamilionea baada ya kuona kazi zake zilikuwa zinakwenda vizuri. Ninaona kazi za porini, ninaona kazi ambazo mtu anafanya zilikuwa zinaenda, lakini anaona kama haziendi vizuri, ni kama anataka kukata tamaa. Bwana anaambia amesha kuona, usikate tamaa, uwe hodari na ushujaa mwingi. Pale unapovunjika moyo ndipo ulipokuwa unakaribia kwenye kusudi. Usivunjike moyo, uwe kama Joshua. Mungu alimwambia uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Bwana ameahidi anakwenda kufungua hiyo milango, anakwenda kukushangaza, unakwenda kupata heshima muda mfupi ujao. Heshima yako inakwenda kutokea muda mfupi ujao, maana umemsubiri Mungu kwa muda mrefu sana. Umemsubiri Mungu, umepita kwenye mapito, umeumia sana moyo na mke wako, umeumia sana, hata wakati mwingine umepata mashambulizi ya ulimwengu wa roho kuonyesha kama hamtasogea. Bwana anaambia muda mfupi jina lako linakwenda kubadilika, linakwenda kubadilika, jina lako linakwenda kubadilika katika jina la Yesu. Na watu watajua mimi Bwana nimekufungulia huo mlango, mimi Bwana nimekufungulia huo mlango. Kama alivyomfungulia Koreshi Masihi, ndivyo ambavyo napigana vita na kufungulia mlango. Kilichokuwa kimezuia kwako ilikuwa laana ya kizazi ulikotoka, maana laana ya kizazi iliunganishwa na wachawi wa upande wa kwenu, lakini Bwana ananiambia amepigana hiyo vita, imeondoka, mlango na kwenda kufunguka. Ananiambia mwanangu, usiogope kutoka sasa, mwanangu, usiogope kutoka sasa, na huo ugonjwa hautakukaribia tena. Hayo mateso yalikuwa na halali nimeyaondoa mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Baba, hudumia watu wako. Usiwe mtu wa uchungu tena, usiwe mtu wa kukataa tamaa tena.
Kuna mtu anaponywa goti lake la upande wa kushoto. Goti lako linaponywa. Goti lako linaponywa. Unapotembea ni kama vile unaona kama unatenguka. Hiyo roho iliyotegeshewa hapo inafunguka. Walikutegea ili uanguke upate ulemavu, na kufungua hilo goti lako katika jina la Yesu Kristo. Jesus mighty name. Come out. Come out. Kila mateso kwenye mwili wako, kila mateso, mateso ya homa, ya magonjwa, ya mashambulizi kwenye viungo vyako, ninaamuru kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mashambulizi kwenye mwili, mashambulizi kwenye ufahamu, mashambulizi kwenye kiuno, ninaamuru magonjwa hayo kwenye figo, kwenye mapafu, ninaamuru mapigo hayo yaondoke. Roho ya mapigo, roho ya mapigo ya magonjwa, mapigo ya magonjwa, kisasi cha magonjwa, ondoka, achilia mwili huu. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mateso ya macho, mateso ya macho, mateso ya macho, mateso ya macho, ng'oka, ng'oka, upofu wa macho, ng'oka, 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 achilia mwili huu, achilia viungo hivi. Natamka uzima, natamka kufunguliwa kwa nguvu ya jina la Yesu. Bwana Yesu, ondoa udhaifu wa kila namna. Ondoa udhaifu wa kila namna kwenye viungo vyao. Ondoa udhaifu wa kila namna katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anarudishwa kwenye njia yake. Uliharibiwa kwa njia yako na maajenti. Uliharibiwa kwa njia yako na maajenti. Kwenye ulimwengu wa roho uliharibiwa njia yako. Unatembea na kitu kigumu sana. Walikuwekea kitu kigumu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naharibu hiyo njia za adui na kurudisha kwenye njia. Bwana anakurudisha kwenye hiyo njia. Bwana anakurudisha ile njia aliyokuitia, ile njia aliyotaka iwe ya baraka, ile njia aliyotaka uende. Kwa jina la Yesu. Walikupindisha hao maajenti, walikupindisha hiyo njia yako, ukawa mtu wa mateso. Unapita mahali pagumu kwenye ulimwengu wako wa roho, unapita pagumu na kuamuru kutoka sasa. Kuna nguvu ya Mungu inakuhamisha. Unatengwa na wale maadui, unatengwa na wale maadui waliokosesha njia yako, hiyo njia yako ya ulimwengu wa roho. In the mighty name of Jesus, come out. Tangu wamekupindisha njia yako, umekosa kibali, umekosa kibali, umekosa kibali. Kila mtu anakunyoshia kidole, hata we huna amani, huna furaha. Bwana ananiambia tubu, nyenyekea, unakwenda kurudishwa kwenye njia yako, unakwenda kurudishwa kwenye njia yako, unakwenda, msaidie huyo, unakwenda kurudishwa kwenye njia yako. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, in the mighty name, come out. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wamepindishwa njia zao na waliaminishwa mko sawa, uko sahihi. Bwana anaambia hapana, angalia, ninaona wengine wamefikishwa mbali kama mbugani, wengine wanapita kwenye matope, wengine hata hawajielewi. Lakini Bwana anaambia unaona, na warudisha. Ninaona wanakatiziwa njia yao, warudishwe kwenye njia ambayo Mungu alitaka, njia ambayo itakuwa ya baraka, njia ambayo itakuwa ya heshima, njia ambayo italeta heshima kwako, na jina lako litakwenda kufutwa kutoka sasa kwenye uharibifu, linaenda kuandikwa kwenye uzima kwa jina la Yesu. Ndio maana unatembea una hofu, unatembea una hofu kubwa, na kila kitu ulichokuwa unafanya ni kama kinateleza, na kile ambacho unafanya unakipata kwa shida. Mwambie shetani achilia. Mwambie achia njia yangu, achia baraka zangu, achia familia yangu, achia kazi yangu, achia fedha yangu, achia. Mwambie achia. Mwambie tu achia. Achia heshima yangu, achia mji wangu, Achia mashamba yangu, achia ujenzi wangu. Mwambie achia, achia. Usinyamaze, wasema achia, achia, achia biashara, achia taaluma yangu. Mwambie achia, achia, achia. Kama ni ndoa mwambie achia. Kama ni ulemavu mwambie achia afya yangu. Kama ni mifupa mwambie achia. Stage ya kufanikiwa, stage ya kubarikiwa sio stage ya kuzuiliwa. Lazima wanaachia. Wengine walikuwa na laana kwa sababu ya babu zao ni wachawi, wakaunganisha na wajukuu zao ambao ni wewe mtoto mjukuu. Bwana anakutenga na hiyo laana ya kichawi, anakutenga. Ndio maana siku zote maisha yako litamani afike yanazuiliwa. Roho za kichawi zinaondoka kwako, roho za kichawi zinaondoka kwako. Ule halali Mungu anaambia nimeuondoa. Roho ya kichawi iliyokuwa na halali kwa sababu ya boma walikotoka inaondoka kwa jina la Yesu. Mwambie achia, mwambie achia, achia, achia gari langu, achia shamba langu, achia mtaji wangu, achia duka langu, achia biashara yangu, achia safari zangu, achia hatua zangu. Kila kitu kinaachia. Hata waliokuwa mgonjwa, pima mwili wako, unaachiliwa, unaachiliwa, macho yako yanaachiliwa, viungo vyako vinaachiliwa, njia zako zinaachiliwa. Wale watu waliopotoshwa njia wanarudishwa. Utaona moyo wa furaha unalipuka ndani yako, utaona moyo wa furaha unalipuka ndani yako. Unatamani kucheka, unatamani kufurahi, unaona vitu vinakuja ndani yako, unaona kama furaha ya hewa fulani inaingia ndani yako. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea amani ya Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea kuachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila chochote kilichokushika, rudia tena kwa kusema achia. Sema achia. Achia njia yangu. Achia njia yangu. Achia baraka zangu. Shetani, achia baraka zangu. Majenti, achia njia zangu. Achia heshima yangu. Achia huduma yangu. Achia kazi yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia ndoa yangu. Achia furaha yangu. Achia tumbo langu. Achia shingo yangu. Achia macho yangu. Achia kizazi changu. Achia kiuno changu. Achia figo zangu. Achilia kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi, maana anaponya, anafungua, anarekebisha njia za watu. Anarudisha heshima yako. Mtu anapofunguliwa anarejeshewa heshima yake. Mtu anapoponywa anarejeshewa utu wake na heshima yake. Mpe Yesu makofi. Bwana amekuweka huru katika eneo lililokuwa nakutesa. Bwana amekuweka huru kabisa. Ninasikia ngome zimeanguka. Ninasikia ngome zimeanguka. Ninasikia ngome zimeanguka. Nasikia ngome zimeanguka. Na Bwana amekuweka huru katika jina la Yesu.
Kama hujampa Yesu maisha yako, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Kuanzia leo naokoka, namkataa shetani na kazi zake zote. Niwe mali yako Mungu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Baba, nina kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya kanisa, na asante kwa kutuhudumia, na asante kwa kutupa maonyo na maelekezo. Unastahili Bwana. Na sasa kanisa lako litaondoka kuelekea manyumbani. Asante kwa kuondoa kisasi, asante kwa kuondoa mabaya yote. Asante Bwana sasa kwa ajili ya ushirika na kila mtu ambao umemleta Vuka Yordani. Umesema umempa kazi, na ndio maana kwa kazi hiyo ili upate kumtetea. Asante kwa kulitetea kanisa lako na utaendelea kulitetea katika majukumu yote Bwana, na pamoja na familia zao. Ninawabariki na kuacha mikononi mwako hata wale watakaosafiri kwenda mbali na karibu, neema yako iwafunike na ulinzi wako kawe pamoja na wao. Ninakushukuru kwa sababu umetusikia na neema yako ikawe pamoja na watu wako hata utakapotupa neema tena ya kuwepo mahali hapa siku ya Jumatano. Na waachilia mikono mwako na malaika wako wakawalinde watokapo na waingiapo. Nimeomba haya na kushukuru na kuwakabidhi mikononi mwako Mungu katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amina. Hallelujah.